Ya vijiji, nendeni mkasimamie utulivu, amani katika vijiji vyenu. Hii iwe sehemu ya kipaumbele chenu. Sehemu yote ambayo kuna utulivu, kuna amani, ndiyo sehemu ambayo maendeleo yanapatikana. Mimi sitarajii wala si kuona kwamba kijiji fulani kikawa ndio kinara wa migogoro. Hapana. Nataka kuona vijiji vyote vikiwa vina utulivu na vikiwa vina amani. Hili jambo la kwanza. Lakini la pili, nendeni mkasimamie mapato, nendeni mkasimamie ukusanyaji na mkasimamie kuziba mianya na mapengo ya kupotea hayo mapato. Kila kijiji ni lazima kiweze kufanya vyema katika swala hilo la kukusanya, kulinda na kuendelea kutoa ushirikiano. Kwa hiyo hili iwe sehemu kubwa pia ya kipaumbele kwa wenye viti ambao leo mnapata haya mafunzo. Lakini Musoma ambayo tunaotaka kwenda nayo 2025 na kuendelea ni Musoma ya maendeleo, Musoma ya uchumi. Na ndio maana tunakotaka kwenda, tutakwenda kusimamia kwa kasi sekta ya uzalishaji, kilimo, uvuvi na ufugaji. Sasa nyinyi kama wenye viti, bebeni hii ajenda mikononi mwenu. Kila mwenyekiti kwenye kijiji chake lazima ahakikishe kuna shughuli ya uzalishaji mali. Kila mwenyekiti lazima ahakikishe kama wananchi wanalima waendelee kulima, na kuwe na maeneo ambayo mmeyatenga. Hata kama kuna mwananchi ana eneo lake nusu eka, eka mbili, angalau alitumie kwenye kilimo, alitumie kwenye ufugaji, wafuge wananchi hata kuku. Lakini wale ambao waliokuwepo kando kando ya ziwa wahakikishe kwamba wanatengeneza utamaduni wa wananchi kulima mazao ya mboga mboga. Mtu yuko unakuta ziwa hilo hapo anashindwa hata kuchota hata na kandoo kwenda kumwagilia, kutengeneza tu bustani, lima nyanya, lima vitunguu, lima mchicha. Watu wanalalamika njaa, lakini ukiangalia ziwa liko jirani. Sasa Musoma tunayotaka kuanzia leo hii baada ya kikao hiki ni Musoma ya uzalishaji mali. Huo ndio mwelekeo tunaotaka kwenda. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu, nyinyi ndio wenye viti, mmepewa hiyo dhamana. Rudini, kaimizeni, kahamasisheni kwamba Musoma tunayoitaka ni Musoma ya uzalishaji, Musoma ya kilimo, Musoma ya uvuvi, Musoma ya ufugaji. Na ukiangalia jiografia yetu inaruhusu kufanya hayo mambo. Ndio maana mimi mwenyewe binafsi umeshakaa na mkurugenzi juzi, wale wa kata ya Bugwema wako huko, hawako, wako huko.